Aya ya 136, kauli ya Allah mtukufu subhana, waja'alu lillahi mimma dharaa minal harthi wal an'ami nasiba. Mungu hapa anawazungumza washirikina, washirikina ambao walikuwa wanahalalisha wanavyovihalalisha kwa matamanio yao na wanaharamisha wanavyoviharamisha kwa matamanio yao. Kama vile unavyoiona dunia leo, inaweza ikakurupuka dunia ikahalalisha alivyoviharamisha Allah, hal kadhalika ikaharamisha alivyovihalalisha Allah. Na washirikina na wao walianza hivyo, kwa sababu Waarabu wa Maka, tukiwazungumza Makuraishi, ni kizazi cha Nabii Allahi Ismail. Kwa hivyo Ismail hakuwaacha wakiwa na sifa ya ushirikina, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa nabii, na kwa maana hiyo aliwasomesha dini, waliijua dini, lakini baadaye ilikuja dini ikafifia mpaka kama kwamba hawakupatapo kupelekewa mtume, namna walivyorudi katika ujahili. Na haya yalianza kama yanavyoonekana duniani, kama tunavyosema watu wanaharamisha jambo fulani, hali ya kuwa jambo lile katika dini ni halali. Wale waliokuwa bado wanaijua dini wanasema hili limeharamishwa tu na watu wa dunia, lakini hili ni halali. Lakini kuna mambo wanayasema halali hali ya kuwa ni haramu. Yanajulikana hivyo katika dini kuwa hili ni haramu, lakini siku zinavyokwenda, watu wanavyoacha kuisoma dini, yale yanayoitwa leo halali hali ya kuwa ni haramu yatakuja kuaminika katika jamii kuwa ni halali kweli, na yale ambayo yanaambiwa kuwa ni haramu pamoja na kwamba ni halali, baada ya kuondoka watu wanaokaa madarasani yatakuja kuaminika kuwa ni ya haramu kweli, lakini kumbe hayo yaliharamishwa na kuhalalishwa na watu min tilqai anfusihim, kutokana na upande tu wa nafsi zao. Sasa katika jumla ya mabaya hayo, Subhanahu wa Ta'ala anatusomesha katika aya hiyo ambayo tulikuwa tumesimamia. Waja'alu lillahi, makafiri wamemjaalia Mwenyezi Mungu mimma dharaa minal harthi, katika kile ambacho Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala tuseme amekiumba au amekiotesha au amekizalisha. Dharaa minal harthi, katika masala mazima ya mashamba, wal an'ami, na katika suala zima la wanyama ambao Mwenyezi Mungu wanyama kawaumba yeye, na haya mazao Mwenyezi Mungu kayaumba yeye na kuyaotesha. Lakini washirikina wamemjaalia Allah naswiban, kuwa anafungu katika mazao yao, kuwa anafungu katika wanyama wao. Faqalu, wakasema khaswa, hadha lillahi, fungu hili la mazao ni fungu la Allah mtukufu subhana. Wanasema hivyo, hadha lillahi, fungu hili ni la Mwenyezi Mungu. Lakini Allah anasema bizaamihim, wanasema hivyo kwa madai yao tu, sio uhalisia na ukweli kwamba hilo ni fungu la Mungu kweli. Bizaamihim, hili neno bizaamihim Ni maneno anayoyasema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Washirikina wao wamesema hadha nasibun lillah, fungu hili ni la Mungu, lakini Mungu anasema wanayasema madai hayo bizaamihim, kwa madai yao, sio maneno ya kweli. Wa hadha, wanasema tena washirikina, na fungu hili lishurakaina, ili ni fungu la waungu wetu wengine, akina Manata, akina Suwaa na wengine. Kwa zama za leo tukimtaja Suwaa, Manata na Yaghutha na wengine, bado watu wanaweza wasielewe, lakini iko miungu hivi sasa, iko mizimu hivi sasa, kama ilivyokuwapo wakati wa Nabii Muhammad alipokuwa akipambana na makafiri, mizimu hiyo ikiwamo matamanio ya nafsi. Kwa hivyo wanasema wa hadha lishurakaina, hili fungu jengine ni la waungu wetu. Sasa ule uongo aliyousema Mwenyezi Mungu unadhihirika hapa, fama kana lishurakaihim, lile fungu la waungu wao lile, fala yasilu ila Allahi, haliwezi likapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, hata kama lile fungu la Mwenyezi Mungu limepata matatizo, halichukuliwi fungu lao wale waungu wao likarejeshwa kwa Allah. Lakini wama kana lillahi, ama lile fungu la Mungu, fahuwa yasilu ila shurakaihim, kama kukiharibika ule upande wa fungu la waungu wao, linachukuliwa fungu la Mungu kwenda kukava nafasi ya masanamu yao, ya mashetani yao. Anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu. Mungu anasema saa ma yahkumuna, haya ni maamuzi mabaya. Maana yake hawa wanayathamini masanamu yao kuliko kumthamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba kwao wao masanamu yana nafasi kubwa kuliko Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ndipo wanavyoweza kudiriki kulitoa fungu la Mungu wakalipeleka kwa masanamu yao kwa ajili ya kuyaridhisha masanamu yao, lakini hawako tayari kuona fungu la Mungu lililopata mtihani kuchukua fungu la masanamu yao kulirejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo leo unaweza ukamuona mtu amehamanika, ameshughulika, swala inampita, lakini yeye yuko katika mkutano, hayuko tayari kuondoka katika mkutano kwenda kutekeleza ibada ya swala, lakini yuko tayari kuacha swala kwenda kusikiliza mkutano, anajipa udhuru. Kwa hivyo utaona sanamu lile lililokuwa kule la mkutano kwake yeye ni aula wa aala wa aazu kuliko kule katika kwenda kutekeleza ibada ya swala. Kwa nini watu wamefikiwa hivyo? Mwenyezi Mungu anatuambia wa ushiribu fi qulubihimu al-ijla, watu wameshanyoshelezwa ndama. Kama Bani Israila walinyoshelezwa ndama yule aliyemtengeneza Samiriyu. Sasa hivi kuna vidama viko vingi, watu kwa vidama hivyo wako tayari kuacha la Mungu, wako tayari kuacha kuchangia mambo ya kheri, lakini wako tayari kununua picha milioni 20 kwa ajili unataka kujengwa ukumbi wa kisasa wa taarab. Tuko pamoja? Sasa tusiangalie walioyafanya Makuraishi wakati ule, tuyaangalie yanayofanywa na sisi wakati huu. Kwa nini? Tilka ummatun, Hao ni watu hao, kad khalat, Makuraishi wamepita na yao, sawa eh? Kad khalat, wamepita hao, alafu lahum wana yao walioyachuma, walakum ma kasabtum, na nyinyi kuna yenu mnayoyachuma. Wala tusaluna, hamtaulizwa nyinyi leo mulioko Zanzibar leo makanu waliokuwa wakiyafanya Makuraishi. Kwa hivyo tuisome Qur'ani pamoja na kwamba inayazungumza yaliyotokea wakati wa Makuraishi, lakini sasa tuivute Qur'ani tuiunganishe na yanayotokea katika zama zetu. Tunafahamiana? Tukimzungumza Manata hapa, tukimzungumza Suwaa hapa, kila mwanadarsa atasema mimi sihusiki naye. Yuko wapi Suwaa? Yuko wapi yule ndama aliyomtengeneza Samiriyu? Kumbe tunavyo vidama, afadhali hata yule wa Samiriyu. Unanifahamu? Tayib, ndiyo Mwenyezi Mungu anatwambia bizaamihim, wanapodai hili ni fungu la Allah, si kweli. Bizaamihim, wanayasema hayo kwa madai yao ya uongo. Wahadha, alafu wanasema na fungu hili lishurakaina, hili la waungu wetu tunaoishi nao, wanatusaidia sana hawa. Fama kana lishurakaihim, Allah anasema uongo unadhihiri hapa. Lile fungu lililokuwa la washirika wao wakaliainisha. Fama kana lishurakaihim, lile fungu waliloliainisha kuwa la waungu wao, fala yasilu ila Allahi, fungu hili vyovyote itakavyokuwa halifiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wama kana lillahi, lile fungu la Mungu, fahuwa yasilu ila shurakaihim, mambo yakiharibika katika mafungu ya waungu wao, linachukuliwa fungu la Allah kwenda kuziba nafasi ya waungu wao. Wao wanaona bora akose Allah, lakini wasikose waungu wao. Saa ma yahkumun, Allah anasema uamuzi mbaya kabisa wanao uhukumu washirikina. Ai biisa hadha alhukmu aljairu hukumahum, ubaya ulioje wa hukumu hii ya dhalim. Allah mtukufu anasema wakadhalika, mfano wa hivi wanavyofanya washirikina, zayyana likathirin minal mushrikina, amewapambia wengi katika washirikina. Nini alichowapambia? Katla auladihim, suala la kuwaua watoto wao. Nani waliowapambia hivyo? Shurakauhum, wale waungu wao ambao wanawatukuza na kuwapa heshima. Wamefika mahala wamewapambia mpaka mambo magumu ya kuwaua watoto wao. Katla auladihim shurakauhum, ndio failu wa zayyana. Wakadhalika zayyana shurakauhum katla auladihim likathirin minal mushrikina, washirikina wengi wanafanya mambo hayaingii katika akili, ni kwa sababu mizimu yao, mashetani yao yamewapambia wafanye hivyo. Wako tayari kuchinja wakala gharama za kupoteza mali, wakanunua ng'ombe kwa ajili ya kumchinjia sheitani. Hal kadhalika walifika watu kuwaua watoto wao. Kwa nini? Kazaa mtoto wa kike. Tayib, Ay mithlu dhalika tazyini, mfano wa upambaji huo, fi qismati lqurbani baina Allahi wa baina alihatihim, katika ugawaji wa sadaka baina ya Allah na waungu wao. Zayyana shayatinuhum, wamewapambia mashaitani wao, lahum katla auladihim, kuwaua watoto wao, bilwaadi, wanawaua tu kwa sababu kwa nini amezaliwa mtoto wa kike, au naharihim, au kuwachinja watoto wao, lialihatihim, kwa sababu tu ya waungu wao. Tulisoma katika wiki iliyopita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaitwa Ibnu Dhabihaini, ni mtoto wa vichinjwa viwili. Kwa nini mtoto wa vichinjwa viwili? Nabii Allahi Ismail, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipozaliwa Nabii Allahi Ismail, alitihaniwa baba wa Ismail Mzee Ibrahim kwa kutakiwa amchinje mtoto huyu. Anatakiwa kumchinja wakati ambapo huyu mtoto ni wa kutegemewa, wakati ambapo mtoto mwenyewe amempata kama ni bahatishi tu, si kawaida ya kupata mtoto katika umri huo. Lakini Ibrahim hakurudi nyuma, alitekeleza amri hiyo. Ismail hakurudi nyuma, alitekeleza amri hiyo mpaka Mwenyezi Mungu alipokuja kusema wafadainahu bidhibhin adhim. Ismail baada ya kuonekana baba msimamo wake katika twaa na mtoto msimamo wake katika twaa, anasema tukamkomboa Ismail kwa kukipeleka kichinjwa kilichokuwa kitukufu, akachinjwa kondoo badala ya Ismail. Na baba wa Nabii Allahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ya Bwana Abdallah, na yeye aliwekewa nadhiri na baba yake mzee Abdul Muttalibi. Alisema kama mimi nitapata watoto idadi kadhaa, watoto hao wakiwa wa kiume, mmoja wao atakayezaliwa mwisho huyo nitamchinja. Na huyu alikuwa mzee Abdallah, baba wa Nabii Muhammad. Wenyewe katika kumchinja mtoto huyo kiimani ilikuwa taqarruban ila alihatihim, anatoa sadaka kwa kujisogeza kwa waungu wao. Lakini baadaye kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ikaja kutolewa fidia iliyomkomboa baba yake Bwana Mtume, na ilikuwa ngamia 100. Kwa hivyo wakachinjwa ngamia 100, akasalimika baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wao walikuwa wako tayari hata kumchinja mtu kwa ajili ya kutekeleza twaa kwa masanamu yao. Ndiyo anavyotwambia wakadhalika zayyana likathirin minal mushrikina qatla auladihim, kuwaua watoto wao waliowapambia hivyo shurakauhum, waungu wao ndio waliowapangia. Taib, kwa nini waliwapangia hivyo? Allah anasema liyurduhum, makusudio ya hao waungu wao wakiongozwa na masanamu, wanataka wawapeleke hawa waabudiaji wao. Hawa waabudiaji wao wanataka wapelekwe katika hilaki. Liyurduhum ay liyuhlikuhum bilighwai, wapate kuwaangamiza kwa kuwatomeza kufanya mambo yaliyokuwa hayakubaliki kisheria. Waliyublisu alaihim dinahum, alafu wanawafanyia hivi kuwachanganyia dini yao ya haki, wafike mahala Washindwe kuelewa dini ya haki iko wapi. Waliyublisu, madhumuni yao ya pili, hii mizimu na mashaitani kuwadanganyishia wale wafuasi wao, alaihim dinahum, dini yao, ay waliyukhlitu alaihim ma kanu alaihi min dini Ismaila alaihi salam, lengo lao wawatoe na wapotoshe, kuwatoa katika dini ya Nabii Allahi Ismail. Na hilo kama tulivyosema lilikuja likafanikiwa, kwa sababu jambo linaweza likaanza kama maskhara, baadaye wale watu wenye akili na ilmu wakiondoka, wanakuja kutokeza maibilisi, wanakuja kusema jambo hili haliko kama mnavyolifanya nyinyi. Hao waliokusudia kutengeneza hichi ilikuwa wenyewe wanafanya kazi ya kuabudu hichi. Ndio maana siku hizi hamna kheri na baraka. Hivyo ndivyo walivyo masheitani. Sasa vile vinavyohalalishwa ambavyo ni haramu, wakiondoka watu wa ilmu na dini, vitakuja kudhaniwa kama alivihalalisha kweli Mwenyezi Mungu. Na vile vinavyoharamishwa, wakiondoka watu wa dini, itakuja kuonekana kama kwamba kweli Mwenyezi Mungu aliviharamisha. Na suala la kuhalalisha na suala la kusema hili haramu, hakupewa haki hiyo mtu yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hata mtume hakupewa haki hiyo. Alafu mtu anasimama hili ni halali lifanywe. Subhanallah. Tayib, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema walau shaa Allahu, lau angelitaka Mwenyezi Mungu kutumia uwezo na nguvu zake, ma faaluhu, wasingelifanya hivyo wanavyofanya. Ay walau shaa Allahu ma faalu dhalika alqabiha, wasingeliyafanya mabaya hayo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapeleki watu katika twaa kwa kuwalazimisha, wala hawakatazi watu kuyaacha mabaya kwa kutumia uwezo wake, kwamba unataka kula mzoga mkono usiende kinywani, ukitia tonge ya haramu mdomoni isiweze kupita. Mungu hatumii hivyo. Kakwambia hili ni wajibu, fanya. Hachukui kiboko akaja akakutandika. Hili ni haramu, acha. Hachukui kiboko akaja akikuona unafanya akutandike pale, hapana. Yeye amekwambia hili haramu, yeye amekwambia hili wajibu, ni wajibu wako kutekeleza. Katika Suratu Taha aya ya 2, Subhanahu wa Ta'ala anasema ma anzalna alqur'ana alaika litashqa, hakuteremsha Qur'ani kwako Muislamu ili iwe mashaka. Hapana, Qur'ani haija kukwambia usile vizuri, Qur'ani haikukwambia usivae vizuri, Qur'ani haijakwambia usilale pazuri, Qur'ani haijakukataza usioe mke mzuri. Lakini Mungu ameileta Qur'ani iwe nini? Tadhkiratan liman yakhsha, ili uwe ukumbusho kwa yule anayemuogopa Mungu. Kila anapotaka kuteleza, Qur'ani imwambie unakoelekea siko. Pale anapotaka kuacha wajibu, Qur'ani imwambie mboni unaacha wajibu wako. Hiyo ndiyo kazi ya Qur'ani. Lakini haikuja Qur'ani kukubana kwamba eti usiku mzima usilale. Hapana. Mungu kakwambia kumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Lakini upate wakati ulale huo usiku, Wewe mwenyewe una haki ya mwili wako, lazima uitekeleze haki hiyo. Upate muda upumzike, ulale.
Lakini kuna mama watoto nyumbani ana haki yake. Hata ukiwa shekhe wa kiasi gani, umpe nafasi mama watoto, kama mapajani akae, kama ndevu achezee, kama mabegani akukalie, kwa sababu yeye ni haki yake na apate muda wake huo. Usiishi na mke kama we mahakama na yeye mshtakiwa. Sitaki upuuzi wako mimi. Hata mke aishi hivyo bwana. Mtume alikuwa anampakata Aisha. Aisha yuko nyumbani kwake huko, Mtume anafungua mlango, anapenyeza kichwa, yuko kaa itikafu Mtume katika msikiti, mkewe yuko chumbani huko, anampenyezea kichwa, anachezea kichwa, anamchana chana mwenyewe. Huyo ndio Mtume wa Mungu. Itakuwa mie na wewe, lazima mama watoto apate wakati adeke. Umefahamu? We sio mahakama, lazima ajisikie, ajione sasa. Lakini na watoto wako nao wana haki yake kwa wewe baba. Lazima urudi uzungumze na watoto wako, sio kama watoto wamemwambia kitu mama, akiwambia basi mwambieni baba yenu nani mama, he, huyo baba unaweza ukakaa naye sasa kuzungumza. Haiwi hivyo, sio dini hiyo. Unatengeneza mazingira yako wewe, mtoto apate nafasi ya kuzungumza, umtanie, ucheke naye. Ndio dini inavyozungumza. Ma anzalna alaika alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Qur'ani imekuja kukukumbusha wajibu wako, usisahau yaliyo haramu uyaepuke. Basi tai, ndio Mungu anatuambia walau shaa Allahu, kama Mungu angelitaka kutumia fosi za ulazima, ma faaluhu, watu wasingelifanya jambo lolote asilolitaka Allah. Lakini Mungu amewapa uhuru watu. Fadharuhum, basi wewe waache, wama yaftaruna, na yale wanayoyazua, aidaahum wama yakhtaliqunahu minal ifki, na yale wanayoyazua ala Allahi, kumzulia Mwenyezi Mungu. Maelezo haya fadharuhum huwa tahadidun wa waidun, sio kwamba ruhusa mtu afanye analolotaka, lakini mtu akisha kuwaidhiwa asipotaka muache. Sawa. Dharuhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yaumahum alladhi yu'adun. Kama hawataki waache. Watu wamependezewa na dunia, waache wazame. Anaambiwa Bwana Mtume, dharuhum, waache, yakhudhu, wazame. Wako katika swimming pool la dunia bwana. Dharuhum yakhudhu, wacha wazame katika dunia yao, wayalabu, wacha wacheze, hata yulaqu, wacha wazame na dunia, hacha wapumbazike na dunia mpaka watakapokuja kukutanishwa yaumahumul ladhi yuadun, na siku ambayo wamekuwa wakiahidiwa. Siku hiyo watajua kumbe tulipoteza uhai wetu, tulipoteza muda wetu kwa mambo ambayo hayakustahiki kupotezewa muda. Watakuja kujua wakati huo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Fajr, yauma yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, anakuja kukumbuka mwanadamu katika siku ambayo hata akikumbuka hakumsaidii tena kukumbuka kwake. Wa anna lahu dhikra yakulu ya laitani qaddamtu lihayati, anasema ningelifanya mazuri kwa ajili ya uhai wangu wa akhera. Wapi tena, hana nafasi ya kujirekebisha. Waislamu wenzangu, maelezo haya ya Mwenyezi Mungu yanatuhimiza kila mmoja wetu aangalie barabara anayopita ndiyo aliyomtaka Mungu apite. Kila mmoja wetu ajiangalie yale aliyomhalalishia Mwenyezi Mungu ndiyo anayoyafanya. Kila mmoja wetu aangalie yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu na yeye ametii na anayaharamisha. Isije ikafika siku ya kuja kukumbuka watu lakini ukumbuko wenyewe hauna maslahi yoyote. Tunakwenda pamoja. Waqalu, katika jumla ya mazushi, katika jumla ya maneno ya uongo yanayotoka katika vinywa vya washirikina, wamesema hadhihi an'amun wa harthun, wanyama hawa na mazao haya, hijirun, hawa wanyama na mazao haya yamezuiliwa. Hijirun, yamezuiliwa. La yat'amuha, hawatokula mazao haya wala hawatokula wanyama hawa, illa man nashau, isipokuwa wale tunaowataka sisi. Maana yake hapa wale wakubwa wameamua kwa mipango yao kuharamisha baadhi ya vyakula, kuharamisha baadhi ya wanyama, kuwafanya wanyama hao wasiliwe na watu wa kawaida, isipokuwa wale watu watakao wataka wao. Umefahamu eh? Tayib. Waqalu, wakasema hadhihi an'amun, wanyama hawa, wa harthun, na mazao haya, hijrun, haya yamezuiliwa. Hadhihi hikayatun, mfasiri anatuambia haya ni maelezo, an baadhi qabaihihim, yanatokana na baadhi ya yale mabaya yao, wajaraimihim, na midhambi yao. Aidha, ay qala almushrikuna hadhihi an'amun wa zar'un afradnaha, hawa tumewapwekesha lialihatina, kwa ajili ya waungu wetu. Haramun, ni haramu hawa, mamnuatun, wamezuiliwa hawa, ala ghairihim, kwa watu wengine. La yat'amuha, hawali mazao haya, hawatakula wanyama hawa, illa man nashau, isipokuwa wale tunaowataka. Ai min khidmati lauthani wa ghairihim, watakula tu wale wanayoyatumikia masanamu na wengine ambao tutaona wanastahiki kula. Bizaamihim, na haya nayo wanayafanya kwa madai yao ya batil, sio kuna hukumu iliyotoka kwa Allah kwamba vyakula hivi watu fulani wasile. Shafahamu, Uislamu umekuja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza waumini kwamba amewahalalishia vile alivyowahalalishia mitume yake. Kwa maana hiyo, katika Uislamu hakuna ubaguzi wa kusema vyakula hivi wale watu mashuhuri, wale mitume peke yao na maswahaba wake. Alichokisema halali Mwenyezi Mungu kwa mtume halali, na kwa mlala hoi kabisa huko ni halali. Hakuna ubaguzi katika Uislamu. Tumefahamiana eh? Tayib, la yat'amuha illa man nashau bizaamihim, kwa madai yao tu, albatil, min ghairi hujjatin, hawana hoja ya msingi, wala burhanin, wala hawana dalili inayotoka kwa Allah. Wa an'amun, na kuna wanyama wengine, hurrimati dhuhuruha, wameharamishwa migongo yao wasitumiwe tena katika usafiri. Hurrimati dhuhuruha, imeharamishwa migongo yao isitumike tena katika usafiri, kama vile ngamia. Wameharamishwa baadhi ya wanyama hao. Aila turkabu, hawapandwi wakafanywa usafiri. Kama wanyama gani? Kalbahairi, kama mnyama anayeitwa bahira, wasawaibi, na wanyama wanaoitwa wale saibu, walhawami, Na wale wanaoitwa hami. Wanyama hawa wamezungumzwa katika Suratul Maida, katika aya ya 100 na huko Allah anasema ma jaala Allahu min bahira. Huyu bahira ni ngamia aliyezaa mimba tano, na mimba ya tano yule wa tano anakuwa mwanamume, anaitwa bahira. Wala saiba, wala mnyama anayeitwa saib. Saib ni kama mnyama aliyewekewa nadhiri, kwamba mtu anaumwa, nikipona mnyama huyu namuweka nadhiri, asipandwe tena huyu. Sio kupandwa na dume la mnyama Kupandwa kwa maana kugeuzwa usafiri, anawekwa hivyo. Au nikifika safari yangu mnyama huyu namfanya hivyo, ndiyo anaitwa saiba. Wala waswila. Wasila ni mbuzi, akizaa mtoto mmoja katika mimba ya 10 anazaa mtoto mmoja wa kiume. Akizaa watoto wawili wa kike na wa kiume anaitwa wasila. Kwa hivyo na yeye huyo wanampa heshima fulani. Tuliwasoma kwa ufafanuzi katika Suratul Maida. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa anaamun, kuna wanyama hurrimati dhuhuruha, pameharamishwa migongo ya wanyama hao wasiendelee kufanywa tena kama vyombo vya usafiri, pameharamishwa. Wa anaamun, na kunya wanyama wengine wakati wa kuchinjwa kwao, la yadhkuruna sma Allahi alaiha, hawalitaji jina la Mungu wakati wa kuchinja, ay inda dhabhi, wa innama yadhkuruna alaiha asmaa al-asnami, wanataja majina ya miungu yao. Kuna wanyama hao kwa heshima ya waungu wao halitajwi jina la Mwenyezi Mungu Subhana wakati wa kuchinja. Na sisi tumeelekezwa Waislamu, mnyama yoyote tunayetaka kumchinja ni sharti tuseme bismillahi. Kama tumeisahau tukiwa wachinjaji Waislamu, ule Uislamu tayari ushabeba ile dhamana ya bismillahir rahmanir rahim. Lakini mnyama huyo huyo akachinjwa na asiyekuwa Muislamu, kwa muingiliano wa siku wa maisha, kafiri anaijua bismillahi akasema bismillahir rahmanir rahim wakati wa kumchinja, bado huyo mnyama hawi halali, kwa sababu bismillahi itokane na mtu wa bismillah. Sawa? Kwa nini kafiri hawa si mtu wa bismillah? Kwa sababu innamal mushrikuna najisun, ni najisi yule, bismillahi haimuhusu. Hata akija akakutoa salamu alaikum haimuhusu. Tumefahamiana eh? Tayib, hawa wameyazua hayo iftiraan alaihi, wamefanya hayo kwa kumzulia Mungu, ay kidhban wa ikhtilaqan ala Allah. Watu wanayasema hayo alafu wanamzulia Mungu kwamba hayo yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Allah anasema sayajizihim, sayajizihim. Allah anasema atakuja kuwalipa. Sayajizihim, Allah atakuja kuwalipa bima kanu yaftaruna, kwa yote ambayo anazuliwa Mungu na watu hao. Wasifikirie yatakwisha hapa duniani. Mungu atakuja kuwalipa siku ambayo atawalipa viumbe wake wote. Usije ukadhani umefanya jambo ndio basi hapa duniani limepotea hilo. Kama la kulipwa kheri utalipwa siku ya kulipwa, na kama la kulipwa shari utalipwa siku ya kulipwa. Tumefahamiana? Tayib. Iftiraan alaihi, watu wanaharamisha vilivyo vya halali na wanahalalisha vilivyo vya haramu. Iftiraan alaihi, kuna watu husema tunafanya maamuzi haya kama ulivyotaka wewe Mungu. Mungu hajawapa watu waje kutoa maamuzi ya kutengeneza sheria mahala popote pale, hajasemapo hivyo, lakini watu huwa wanadiriki kusema hivyo. Iftiraan ala Allah, wanamzulia Mungu. Kwa maana hiyo, sayajizihim, Mungu atawalipa bima kanu yaftarun, kwa ule uzushi waliokuwa wanauzua. Ay sayujizihim ala dhalika aliftira wa huwa tahdidun shadidun wa waidun, na haya pia ni makamio makubwa sana. Waqalu, katika jumla ya mabaya yao wamesema washirikina, ma fi butuni hadhihi al-an'am, zile mimba, yani watoto waliomo tumboni mwa wanyama hawa walioitwa akina Saib, walioitwa akina Hami, khaliswatan lidhukurina, wanyama hawa wakizaliwa wale wadogo wale, au kama kachinjwa ile mnyama akiwa tumboni, khaliswatan, wanyama hao ni specially lidhukurina, waliwe tu na waume wetu. Hadha isharatun ila nau'in akhar, hii ni ishara ya aina nyingine, min anwa'i qabaihihim, katika aina za mabaya yao. Ay qalu ma fi butuni hadhihi albahair wasawaib halalun lidhukurina khasa, watakuwa halali kwa waume wetu tu basi. Wa muharramun ala azwajina, lakini wanyama hawa watakuwa haramu kwa wake zetu, kwa wanawake wetu. Ai la taakulu minhu linath, wanyama hawa hawataliwa na wanawake. Wa in yakum maitata, na hao watoto wenyewe wa tumboni ikiwa watapasuliwa baada ya kuchinjwa wamekufa, fahum fihi shurakau, wanarudi kula pamoja baina ya wanaume na wanawake. Kwa hivyo hizi ni sheria za kutengeneza, ni sheria za kujipangia maslahi, kama tunavyoziona sheria za dunia. Ni sheria za kuwalinda watu fulani, ni sheria za kuwaletea uchumi watu fulani. Watu wakiona sheria fulani imewakaba, wanakwenda kuibadilisha ili kuangalia maslahi yao yanakwendaje. Sheria za watu wa dunia huwa haziwakamati wakubwa wa dunia. Sheria za watu wa dunia zinawakamata walio chini wenye kutengenezewa sheria. Hivyo ndiyo dunia ilivyo. Lakini sheria ya Mwenyezi Mungu, aliyeiba akatwe mkono, akiwa wa kule juu hata akaribie mbinguni au wa chini huko kabisa, maadamu mwizi, Mungu kasema asariqu wasariqatu faqta'u aidiyahuma. Hatumuangalia na nafasi gani, hakuna kurejesha bwana. Akiiba mtu akatwe mkono. Ndiyo sheria za Mwenyezi Mungu Subhana, hazimbagui mtu kwa sifa yake, hazimbagui mtu kwa nafasi yake, wala hazimuangalii mtu alikuwa na madaraka gani. Sheria za Mungu. Lakini sheria za dunia zikitengenezwa, ikionekana sheria fulani hii itakuwa kikwazo katika maslahi yetu fulani, basi dunia itaripuka kwenda kuibadilisha sheria hiyo. Huo ndio ukweli. Sasa sheria za dunia wanatengenezewa wale watu wadogo wadogo, ndio zinazowahusu sheria hizo. Umefahamu? Hiyo si haki. Na ndiyo maana Mungu suala la sheria hakuwapa wanadamu wenyewe watengeneze, kwa sababu walijua watakaonyanyasika na kuteseka wale wadogo. Ndio maana suala la sheria na hukumu Kazileta mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala hukumu ya kila jambo, kwa sababu hataki ubaguzi, waje kuonekana watu fulani haiwahusu hukumu fulani, na kama kuna watu wanajihisi hukumu fulani wao haziwahusu, watakwenda kuhukumiwa na ahkamul hakimina. Alaisa Allahu biahkamil hakimina? Bala, bila shaka ahkamul hakimina yupo. Leo ziko sheria kama zinadunda watu fulani, kama kwamba ile sheria yenyewe inaogopa kwenda, ushafahamu eh? Lakini yuko bwana sheria. Hakuna sheria yoyote itakayoogopa kwenda kwa mtu yoyote. Kama kuna mtu anaiba, muache aibe leo. Leo sisi tunaweza tusimkamate mtu yoyote yule ambaye ana nafasi fulani, lakini wallahi sheria ya Mwenyezi Mungu itakuja kumsimamia. Tangazo lake la kwanza Mwenyezi Mungu, wanadha'ul mawazina alqista. Leo kuna mizani ya uadilifu. Leo falyauma la tudhlamu nafsun shay'a, leo hakuna mtu atakayedhulumiwa. Uwe mrefu mpaka huko mbinguni, uwe mnene mpaka kule, iwe ukisafiri wewe watu wote barabarani wanakupisha, lakini tangazo la Mungu, falyauma la tudhlamu nafsun shay'a, hakuna atakayedhulumiwa. Kwa hivyo ili uepukane na hilo, simama na sheria na hukumu za Allah. Mimi ninarudia siku zote kuambieni Waislamu wenzangu, sheria yoyote itakayokuwa haitokani na Allah, hata kama imepitishiwa maamuzi yake hapa duniani, hiyo hukumu bado haijapita. Hukumu itangoja kwa Mwenyezi Mungu. Huyo aliyehukumu hukumu hiyo ambayo siyo ya Mwenyezi Mungu atakwenda kumjibu Mungu, hukumu hii uliipata wapi? Huyu hukumu yake ilikuwa hii, kwa hivyo mimi ninamhukumu hukumu hii. Huyo atakayehukumiwa siku hiyo sasa anarudi, Mungu huyu mimi kanidhulumu, si ndio eh? Tutakutana huko wenyewe mnasema chini ya mkunazi. Taib, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul araaitum ma anzala Allahu lakum min rizqin faja'altum minhu haraman wa halala halala qul Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Katika surati Yunus anauliza suala hili, qul, sema Muhammad, uwaulize watu wanaotengeneza sheria na hukumu, ebu nipeni habari, ma anzala Allahu lakum, kuhusu kile ambacho Allah amewateremshia, min rizqin, katika riziki, fajaaltum, alafu nyinyi mkajitia kimbelembele, mkajaalia minhu harama, miongoni mwa riziki hizo mukasema nyinyi hii ni haramu, na miongoni mwa riziki hizo mkasema nyinyi hii halali. Qul, ebu waulize, Allahu adhina lakum, kuna sehemu yoyote Mungu kakupeni mamlaka muhalalishe na mkiharamisha? Kuna kipengele chochote kile cha aya? Ama ala Allahi taftarun, bali nyinyi munamzulia Mwenyezi Mungu Subhana. Katika Suratu Nahl anatuambia wala taqulu, msije mkasema lima taswifu alsinatukum, kwa yale maneno ambayo ndimi zenu inasema, msije mkasema alsinatukumul kadhiba, yanasema uongo, msije mkasema hadha halalun wa hadha haramu, msiseme hivyo. Kama Mungu hajahalalisha usiseme halali, kama Mungu hajaharamisha usiseme haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, ikawa mnamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Msifanye hivyo, Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Tunakwenda tayib. Wa in yakum maitatan fahum fihi shurakau, akifa mnyama mwenyewe wanashirikiana wote.
Allah subhana anasema sayajizihim wasfahum, Mwenyezi Mungu atawalipa maneno yao ya uongo. Innahu, kwa sababu yeye Allah hakimu, yeye ndiyo hakimu wa mahakimu wote. Atawalipa Mwenyezi Mungu wenye kusema maneno ya uongo, wenye kusema maneno yasiyokuwa ya haki na ya kweli, wenye kuhalalisha na kuharamisha asivyovihalalisha Mungu na kuviharamisha. Innahu, kwani Mungu anawahukumu. Hakimun, kwa sababu yeye ndiyo hakimu alaihim, ay hakimun fi sun'ihi alimun bi khalqihi. Hakimun, Mwenyezi Mungu ana hikma, atawalipa kutokana na hikma zake. Alimun, na yeye ni mjuzi, anawajua wote walioanzisha mabalaa hayo. Allah anasema qad khasira alladhina qatalu auladahum, kwa hakika wamekula khasara wale waliowaua watoto wao. Qad khasira alladhina qatalu auladahum, wale waliowaua watoto wao wamekula khasara. Safhan, wamewaua kipumbavu na kiusafihi, wamewaua kipumbavu na kisafihi. Mungu anasema wamekula khasara watu hao, bighairi ilmin, wanayafanya hayo hakuna muongozo wowote wa kiilmu unaowaelekeza na kuwasapoti katika hilo. Hao watu Allah subhana anasema wamekula khasara. Ay wallahi laqad khasira haulai sufahau, hawa masafihi wapumbavu, alladhina katalu auladahum, waliowaua watoto wao. Qala Zamakhshariyu nazalati fi Rabia, hii aya iliwahusu kabila la Banu Rabia, ndio walikuwa na tabia hiyo, wa Mudhara na kabila la Bani Mudhara, wal Arab na kabila baadhi ya Waarabu, alladhina kanu yaiduna banatihim, walikuwa wakiwaua watoto wao kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, makhafata sabi, kwa kuogopea watoto wa kike watakuja kutekwa, watakwenda katika mikono ya watu wengine, wende watu wakajibosti na kustarehe. Na suala hilo kwa Waarabu, kwa wao ni haya, azae mtoto wa kike alafu aje kuchukuliwa na mtu mwingine. Wandazimu na upumbavu, yeye aliyezaa naye huyo mtoto wa kike ni mtoto wa kike wa mtu mwingine. Umefahamu? Tulisema hapa yako matunda, yako matunda hayo, miche yake wewe ndiyo unayepanda, lakini wewe unatakiwa kuihudumia miche hiyo mpaka ikamate katika ardhi, alafu ile miti uimwagie maji ikue mpaka ifike wakati na yao ya kuzaa. Hata yakisha kuzaliwa matunda kutoka katika miche hiyo, wewe uliootesha miti hiyo huruhusiwi kuonja hata apple moja. Unaijua miti hiyo? Hii miti unaijua Muislamu? Iko miti ya matunda. Mitunda hiyo miti yenyewe unapanda wewe na kumwagilia maji. Wakati mwingine inazaa sana hiyo miti, tena kocha kocha, lakini wewe uliyepanda miti hiyo huruhusiwi hata kuchuma tunda moja kuonja. Ushafahamu? Na wala miti hiyo ikizaliwa usiichukie, bali uitunze. Tena Mtume kasema mwenye kuwatunza watoto wa kike wawili, akiwakusudia kwanza wale waliofiwa na wazazi wao, ukawahudumia watoto hao, wewe min ashabil janna. Haya matunda haya Waarabu wanaumwa sana kuona kwamba nimezaa huyo mtoto. Sasa wakawa wanawaua watoto hao. Ndio Mungu anasema kad khasira alladhina qatalu auladahum, wamewaua watoto wao safahan, Kwa usafihi na upumbavu, bighairi ilmin, wanawaua watoto wao kwa sababu hiyo moja, makhafata sabi, na pili kuogopea ufukara. Imekuja katika Suratul An'ami hii, Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu auladakum, msifike mahala mkawaua watoto wenu, min imlaqin, kwa sababu ya kuogopea njaa. Msiwaue watoto kwa kuangalia maisha, mtawaweza watoto hawa mimi, itakuwaje? Mke wangu katoe mimba. Watu majumbani wanagombana, mtu na mkewe, mimi kama hutaki kwenda kutoa mimba hiyo, mimi mtoto huyo simuhudumii, na ukifanya masahara nitakupa talaka. Watu wanafika kuachwa kwa sababu ya waume wa shati ya mimba, lakini hawataki yule mtoto azaliwe. Ibn Mas'udi anamuuliza Bwana Mtume, ayu dhambi al-a'zam ya Rasulallahi, nifahamishe dhambi gani iliyokubwa? Qala Rasulullah, Mtume anamwambia antaj'ala lillahi nidda, dhambi la kwanza kubwa kumjaalia Mungu anamshirika. Hakuna dhambi kubwa kuliko hiyo. Na tukisema kumjaalia mshirika, maana yake sio lazima usimamishe sanamu. Hata kwenda kwa mpiga bao akakwambia naam, imekuwa kheri, umekuja, nilikuona hapa. Nani ungekosa kuja wewe, usingemaliza wiki hii, ungelikufa. Akawa mtu anakueleza, manake kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ukiamini hayo anayoyasema, Mtume anasema wewe utakuwa umeyakataa na kuyasema uongo yote aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Na ukisema hivyo wewe sio Muislamu, sio? Kwa hivyo kosa la kwanza kuliko yote ni kumshirikisha Allah subhana. Kosa la pili, antaktula waladaka, kumuua mwanao khashyatan, kwa kuogopea, min an yaakula maaka, maisha magumu, itaongezeka hisabu, kwa hivyo bora mtoto huyu akachomolewe. Kosa la tatu katika madhambi makubwa, wa antuzania bihalila tijarika. Zinaa ni katika madhambi makubwa sana, lakini kufanya zinaa na mke wa jirani yako ni maradufu ya ukubwa wenyewe, kwa sababu jirani ni katika sehemu za ndugu. Mtume anaondoka, anaacha maneno yanabakia katika kumbukumbu ya Uislamu na Waislamu. Mazala Jibril yusini biljari hatta dhanantu annahu sayurithuhu au sayuwarithuhu, atampa fungu la mirathi iwe mtu anamrithi jirani yake, lakini hilo halikupatikana. Kwa hivyo kosa la zinaa, kuzini na mke wa jirani, kuzini na mume wa jirani, ni katika makosa makubwa sana. Kwa hivyo tunasoma Mungu anatuambia wala taqtulu auladakum min imlaqin, kwa sababu ya kuogopa njaa. Njaa kweli ipo, hatusemi vyakula hakuna, eh? Vyakula vipo, lakini njaa ipo. Umefahamu? Kuwepo vyakula hakumaanishi njaa hakuna. Vile vyakula vinataka mfuko, ndiyo iwe njaa hakuna. Lakini mapembe 2500, wewe kazini unafanya unalipwa tuseme 500,000, itumie, una watoto watatu wanne watano wanataka kwenda hospitali, inamalizaje mwezi hiyo? Utaiona njaa ipo, tena njaa inanuka. Kama watu hawajui, humo majumbani njaa inanuka kiasi cha kwamba ile aya aliyosema Mwenyezi Mungu ameupigia mji mfano fulani, mji fulani Daraballahu mathalan qaryatan aminatan mutmainna, ameupigia mfano mji huo. Ulikuwa mji huo taati rizquha fakafarati bi an'umillah. Kilichofata nini baada ya kukufuru? Faadhaqaha libasal jui, ule mji Mungu akauvisha nguo, lakini nguo yenyewe kama istiara, sio nguo yenyewe kwa maana ya njaa. Ile njaa ikawa kila unayemuona unajua huyu ana njaa. Umefahamu? Na hilo mimi nakuthibitikia, kama unataka ukweli ni huo, kama hutaki tena itakuwa hiari yako, mimi siwezi kukulazimisha eti. Umefahamu? Kuna watu chai ya asubuhi boflo ndogo watoto wanakatiwa moja ile, watoto wawili, ushafahamu? Na cha mchana wanakula saa 11 mpaka kesho atakayeamka hai. Unamkuta mtu amekonda, sio mwili wake, amekonda baba kwa mawazo, watoto wake itakuwaje? Umefahamu? Wengine ukiwaona wananenepa humo ahali zetu ni mashindano bwana na vidonge, kwa sababu anaogopa kuzaa, anabukia midonge linakuwa kama bofu vile. Umefahamu? Tayib. Kad khasira alladhina qatalu auladahum safaha bighairi ilmin. Tukasoma katika Suratul An'am, nahnu narzukuhum wa iyyakum. Suala la riziki Mungu kachukua dhamana yeye, hao tunawaruzuku sisi na nyinyi wenyewe tunawaruzuku sisi. Katika Suratu Banu Israila Allah anatuambia wala taqtulu auladakum khashyata imlaqi, msiue watoto kwa kuogopea njaa. Nahnu narzukuhum wa iyyakum, tunawaruzuku nyinyi na hao watoto. Hakuna yoyote anayeweza kusema mimi ninachukua dhamana ya riziki yangu. Tatizo ni kwamba tumekwenda kinyume na alivyotuagiza Mwenyezi Mungu. Ule wajibu wetu tumeuacha, tumekwenda kuchukua wajibu uliokuwa sio wa kwetu. Wajibu wetu sisi, Mungu anatuambia waamuru ahlaka bisalati. Huu ndio wajibu wetu. Sisi wajibu wetu kusimama na swala, tuwaamrishe watu wetu majumbani kuswali, na kuswali kwenyewe iwe kuswali. Sio mke anaswali alafu anaenda kucheza mabeni. Sio mke anaswali alafu ukifika wakati anacheza rusha roho. Sio mtu anaswali alafu anapita anabeba sanduku anapeleka sijui ndo kwa mwanawe anaolewa huko, anakwenda kupiga mbwa akachoka, anapita barabarani mwana kashivika. Sio mtu anaswali alafu anakwenda kufanya ria mtoto wake akisha kumuozesha mpaka ampeleke holini. Ria ile haramu. Kashaolewa mke wa mtu holini, anaenda kufanya nini? Anakwenda kufanya nini mke wa mtu holini? Na we mume ulioozeshwa mkeo kwenda kumpeleka holini, maana yake we nini? Mtovu wa adabu weye. Haramu ile. Mkeo unakwenda kumuonyesha maumbile yake, akatike pale tena mwenyewe mpumbavu. Haifai, haifai. Kwa hivyo kama waume, waamuru ahalaka bisalati, ndio wajibu wako. Wastabira alaiha, dumu, ishi hapo, ndio kazi yako alokuwajibishia Mwenyezi Mungu. Alafu Mungu anasema la nasaluka, suala la riziki sio lako. Hii kuhangaika hii riziki hii kwa sababu tumeacha majukumu yetu. Nahnu narzukuka, Mungu anasema riziki yako iko katika mamlaka yetu, lakini tumeacha majukumu yetu, tumekwenda kujidai. Sasa ukisema Mungu yupo ndo atakuletea mlangoni, ndo akili yetu ilipojenga hapo ndo atakuletea mlangoni. Kwani Mungu kakwambia utakuletea mlangoni?
Atakufanyia wepesi, riziki utaipata. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuelekeza hivyo. Safaham bighairi ilmi waharamu, wakafika mahala watu kwa matamanio yao bila ya kuangalia hukumu na sheria za Mola wao, wakaharamisha ma razaqahumullah, vile alivyowaruzuku Mwenyezi Mungu. Wakafika mahala wakaharamisha. Wanafanya hivyo iftiraan ala Allahi, wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo maskini. Iftiraan ala Allahi kadhiba, ay kadhiban wa ikhtilaqan ala Allah, wanamzulia Mungu. Allah anasemaje? Kad dhallu, hao watu wamepotea. Kad dhallu, kwa hakika wamepotea. Wama kanu muhtadin, na hawakuwa wenye kuongoka hata kidogo. Kad dhallu wama kanu muhtadin, wamepotea na hawakuongoka. Ay laqad dhallu ani tariqi almustaqimi, wameikosea njia ya sawasawa. Bisaniihimul qabih, kwa kufanya kwao matendo mabaya. Wama kanu minal asli muhtadin, na toka asli hawakuwa wameongoka. Muhtadina lisui siratihim, kwa ubaya wa mwenendo wao. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anasema, idha sarraka, ukitaka kufurahishwa au kama unafurahishwa, an ta'lama jahala al-arabi, kujua ujinga wa Waarabu, faqraa ma fawqa 30 wal mia, zisome aya zilizo baada ya aya 130, utauona ujinga wa Waarabu. Anasema hivyo katika sura hiyo, min suratil An'am, aya yenyewe kad khasira alladhina qatalu auladahum safaha bighairi ilmin wa haramu ma razaqahumullah, wakaharamisha alivyo waruzuku Mwenyezi Mungu, iftiraan ala Allah, kwa kumzulia Mwenyezi Mungu uongo. Kad dhallu, wamepotea. Wama kanu muhtadin, na kwa hakika hawakuongoka. Imekuja katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema sababu ya kwamba hawa kuharamisha vilivyokuwa si haramu, ittakhadhu arbaa habarahum wa ruhbanahum arbaba, wamewafanya ahbarahum, wanawazuoni wao wa Kiyahudi, wa ruhubanahum, na wale wacha Mungu wao wa Kinaswara, badala ya kuwa viongozi wa dini wamewafanya arbaba, kuwa ndio waungu. Wanachokisema hichi halali.